Gilly Bonny Online TV.
Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na TAMISEMI, hakikisheni mnaweka mfumo mzuri wa kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo pamoja na mitaala iliyoboreshwa ili kuhakikisha kuwa malengo ya serikali yanafikiwa. Lakini pia wizara na taasisi nyingine za umma na za binafsi ambazo zinahusika na utekelezaji wa sera hii wahakikishe kuwa na wao wanatimiza wajibu wao ipasavyo. Serikali imeanzisha vituo vya umahiri 12 katika taasisi za elimu ya juu na taasisi za utafiti na maendeleo hapa nchini. Vituo hivyo vimeanzishwa kwa lengo la kuchagiza utafiti, ubunifu na ubinaishaji, na matokeo yake yataonekana kupitia shughuli hizo. Huku serikali yenu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaanza ujenzi wa kujenga jengo kubwa la teknolojia litakalowaleta pamoja wabunifu wote nchini, kila mmoja aweze kubuni kazi yake na kazi hizo kuratibiwa na hatimaye kuendelezwa na kuboreshwa na kuzipeleka sokoni. Serikali itatekeleza awamu ya kwanza ya uanzishaji wa madawati ya sayansi, teknolojia na ubunifu yenye lengo ya kuwafikia wabunifu wote huko mliko, muweze kuratibiwa na kupeleka bunifu zenu ziweze kuratibiwa, ziweze kuingia pia kwenye maonesho kama haya. Serikali yetu inaendelea kuimarisha mazingira kwenye vyuo hivi vya kufundishia na kujifunzia, na kwa kuhusisha na miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ya kutolea elimu katika ngazi zote za elimu hapa nchini. Jumla madarasa 4043 yameshajengwa. Kati ya hayo 3992 ni ya shule za msingi, 51 ya sekondari, mabweni 109 pamoja na nyumba za walimu 253 zenye uwezo wa kuchukua watumishi 424. Lakini vile vile serikali imewezesha ujenzi wa shule mpya za sekondari za kata 228 katika kipindi cha miaka mitatu, shule 26 za bweni za mikoa kwa ajili ya wasichana tu na shule mpya za msingi 302. Haya ni majukumu ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya katika kipindi cha miaka mitatu tu. Serikali inaendelea na shughuli ya utafiti, ubunifu, sayansi na teknolojia ili tuhakikishe kuwa inaimarika sekta hii. Eneo hili linakwenda kuimarisha uwezo wa nchi katika tafiti, matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili iweze kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali ambayo tumeipanga. Ni ukweli usiopingika kuwa kazi kubwa imefanywa na Mheshimiwa Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi hiki cha miaka mitatu. Vile vile serikali imeendelea kuhakikisha kwamba ubunifu 283 zilizotokana na mashindano ya Makisatu yanaendelezwa vizuri, na kutokana na jitihada hizo tayari bunifu 42 kati ya hizo zimeshaingia kwenye soko. Sambamba na hiyo, imewezesha kuanzishwa kwa kampuni 94 kutokana na bunifu na teknolojia zinazobuniwa na wabunifu wa Kitanzania. Nitoe wito kwa wabunifu wa Kitanzania ambao leo mko hapa, mmebuni kazi na kazi hizo zina matokeo. Na kwa hiyo basi, wale wote waliobuni vitu ambavyo vina manufaa waanze kujipanga kuboresha kazi zao, wafungue makampuni na anzeni kutangaza bidhaa hizo ili mpate maslahi.
Wizara inaendelea na hatua mbalimbali zinazolenga kuimarisha fursa na ubora wa elimu nchini kwa kutumia TEHAMA na teknolojia nyingine za kufundishia na kujifunzia. Mifano ya hatua hizo ni pamoja na mkakati wa taifa juu ya matumizi ya teknolojia za kidijitali katika elimu ya National Digital Education Strategy, utoaji wa mafunzo kabishi kwa walimu na mradi wa Smart Wasomi Ambao utajumuisha kuanzisha madarasa janja, yani smart classes, yanayotoa fursa ya kufundisha wanafunzi katika maeneo tofauti kwa wakati mmoja. Mradi huu unatekelezwa kwa ufadhili wa UNICEF na balozi wake yuko hapa, tunashukuru sana, pamoja na Airtel, na mtendaji mkuu wa Airtel yuko pamoja na sisi hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu ni matokeo ya uunganishwaji wa maadhimisho ya kitaifa ya ubunifu na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo ni maarufu kama MAKISATU yalikuwa yanaratibiwa na wizara, na pia maonyesho ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yaliokuwa yanaratibiwa na NACTVET, na maonyesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliokuwa yanaratibiwa na TCU. Yote kwa pamoja yamefanywa kwa muda huu huu, na uunganishaji huu ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo yako Mheshimiwa Waziri Mkuu katika kilele cha MAKISATU jijini Dodoma kilichofanyika tarehe 11 Mei 2021. Kwa hiyo tumetekeleza maagizo yako waziri wetu mkuu. Aidha, kwa kiasi kikubwa uunganishaji huu umeimarisha ushiriki wa wadau na hadhi ya maadhimisho kwa ujumla wake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.